Kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla ambaye yuko nje ya mkoa kwa majukumu mengine ya kikazi. Siku mbili zimepita, kumekuwa na taarifa mbalimbali ambazo zimesambazwa na zinaendelea kusambazwa ndani ya vyombo vyetu vya habari vinavyohusiana na baadhi ya baa pamoja na kumbi za starehe zilizoko ndani ya mkoa wetu kufanya mgomo kuanzia tarehe ya leo ambayo ni tarehe 22. Hivyo nimeona tutumie nafasi hii ili kutoa ufafanuzi wa nini ambacho kinaendelea. Serikali kupitia Baraza la Hifadhi ya Usimamizi wa Mazingira kwa maana ya NEMC, lakini pia kwa kushirikiana na taasisi nyingine za kiserikali zimekuwa zinaendesha zoezi maalum ambazo zimekuwa na lengo la kudhibiti kero ya kelele, lakini pia kumekuwa na swala zima la uchafuzi wa mazingira kupitia vifungashio vya plastiki. Na zoezi hili kimsingi kwa Mwanza tumelianza toka tarehe 1 ya mwezi Mei. Na kwa mkoa wa Mwanza sisi zoezi hili ukiondoa tarehe Mei ambayo ilikuwa ni ya kitaifa, sisi tulilianza tarehe 5 ndani ya mwezi huu ambao tunaenda mwishoni kwa sasa. Katika operation hii jumla ya kaguzi 50 tayari zimeshafanyika, na katika kaguzi hizi 50 tuna baa 31 kwa nyakati tofauti zimekutwa na hiyo changamoto ya kuzalisha kelele ambazo kimsingi zimekuwa ni changamoto pia, au ni kelele ambazo zimezidi viwango ambavyo vimewekwa kisheria. Na hapa sheria ambayo inatumika inapatikana katika vifungu vya 106, kuna kifungu cha 91 ibara ya 5 na 6 ambacho hii ni sheria ya usimamizi wa mazingira ambayo ni ya mwaka 2004, ambayo vikisomwa pamoja na kanuni ya 9 ibara ya kwanza, kuna kanuni ya 6 na kanuni ya 12 ibara ya kwanza mpaka ibara ya pili na ya 6 ya kanuni ya usimamizi wa mazingira ambayo inasomeka viwango vya kudhibiti kelele na mitetemo ya mwaka 2015. Jumla ya baa hizi zimekutwa zinazalisha kelele kuzidi viwango na hivyo kuchukuliwa hatua mbalimbali kama ambavyo nitakavyozisema hapa. Hatua ya kwanza ambayo imechukuliwa ni kusitisha mara moja shughuli ambazo zinazalisha kelele juu ya viwango ambavyo havijaruhusiwa kisheria kwenye maeneo yao. Ijulikane kuwa ni mziki pekee ndio ambao umezuiliwa na sio shughuli nyingine ikiwemo uuzaji wa vinywaji na chakula. Sasa mkiona matangazo yanayotembea ni kama inaonekana baa Mwanza zimefungwa. Baa hazijafungwa. Watu wanaohitaji kupata vinywaji kwenye maeneo haya bado huduma zinaendelea. Watu wanaohitaji kupata vyakula kwenye haya mabaa huduma zinaendelea. Kilichozuiliwa kwa mujibu wa sheria ni vile vitu vinavyozalisha kelele. Lakini hatua ya pili ambayo baraza pia imechukua ni kulipa faini. Na faini hii ambayo inatozwa kwa mujibu wa sheria na iko kwenye vipengele mbalimbali ambavyo vinataka mtu anayekutwa na makosa aweze kutozwa. Faini inaanza kwa kiasi cha shilingi milioni 2 kwa baa ambayo imefanya makosa ya kujirudia, wao huwa wanatozwa shilingi milioni 5. Lakini adhabu hii imewekwa kuanzia milioni 2 mpaka milioni 10. Kwa hiyo baraza linaweza likacheza kuanzia hapo. Kwa zile baa ambazo zimeonekana kosa hili wamelifanya kwa awamu ya kwanza au awamu ya pili na walishapata maonyo, ziko baa wametozwa shilingi 200,000, I mean milioni 2. Na zile ambazo zimeonekana ni tabia yao Pamoja na kuwaita kwenye vikao mbalimbali, tumeshakaa nao mara kadhaa kupitia ofisi zetu. Baraza limewataka walipe faini ya shilingi milioni 5 kwa mujibu wa sheria. Na hatua ya tatu ambayo imechukuliwa ni kuwaagiza na kuwataka watu wenye mabaa haya kuweka vifaa vya kupimia sauti kwenye maeneo yao ya biashara kwa lengo la kujipimia sauti wao wenyewe ili kuondoa sintofahamu ambayo imekuwa inajitokeza mara kadhaa. Na mtakubaliana na mimi ndugu waandishi wa habari, malalamiko haya wananchi mara kadhaa wamekuwa wanashinda kwenye maofisi zetu kwa ajili ya kutoa malalamiko ya kuona hatua hazichukuliwi. Hatua ya nne, baraza limetoa maelekezo ya kusimika mifumo ya kuzuia lakini pia kudhibiti sauti. Hii lengo lake ni kuwa na suluhisho la muda mrefu. Kwa mfano, ziko baa ambazo tayari zimeshaanza kupokea haya maelekezo na wameanza kufanyia kazi. Tukisema namna ya kudhibiti sauti ni ikiwemo kufunga vizuia sauti, sound proof. Ziko baa hizo ambazo tayari katika hizi ambazo zimesitishiwa vizuia kelele tayari wameshakubali na wameshafanyia kazi maelekezo ambayo kimsingi tayari yameshawapa kibali cha kuendelea na shughuli zao kama ambavyo walikuwa wanafanya. Niliona kwa kifupi nitumie nafasi hii kuyaeleza hayo, lakini lengo kubwa kama nilivyotangulia kusema ilikuwa ni kujaribu kuondoa hiyo sintofahamu. Lakini pia tumefanya kikao na viongozi wa wafanyabiashara na ndio maana imetuchukua muda mrefu hapa. Mmoja, tumetumia nafasi hii kuwapa elimu zaidi juu ya sheria ambayo inatumika kwenye swala zima la udhibiti wa hizi kelele. Lakini jambo la pili, tumewaomba viongozi wa wafanyabiashara wafanye mazungumzo, lakini pia wakae wafanye vikao na wafanyabiashara ambao pia na sisi kama mkoa tutaendelea kuandaa vikao vya kukutana nao, na Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa atakaporejea tarehe 26, moja ya kazi kubwa ambayo pia ataifanya ni kukutana na hawa wafanyabiashara ili kuweza kufungua wigo mpana zaidi wa kutoa elimu ambao utasaidia kuondoa hizi changamoto ambazo kwa baadhi ya watu wamezitafsiri kama hazijakaa sawa, tofauti na malengo ya kibiashara na lengo la serikali. Sisi kama serikali tunatambua umuhimu wa uwepo wa hizi baa kwa sababu kupitia hizi baa kuna vijana wetu wameajiriwa, lakini pia sisi serikali pia tumekuwa tunakusanya mapato kupitia hizi baa, lakini hili linapaswa kwenda sambamba na kulinda walaji au wananchi ambao wanazunguka pia kwenye maeneo haya ya starehe, na ndio maana tunasisitiza watu wafuate utaratibu, wafuate kanuni, wafuate sheria ili kuhakikisha kila mmoja ananufaika na kile anachokifanya. Wanaohitaji kupumzika wapate muda wa kupumzika. Huko mitaani tuna watoto wanasoma, tuna watu wazima ambao wamefika umri ambao hawahitaji kelele zilizopitiliza, lakini pia tuna makundi mengine ambayo kimsingi yanahitaji utulivu. Kwa hiyo nitumie wito huu, nitumie ndugu zangu waandishi wa habari kuwaomba wanaonisikiliza na wengine wote ambao wataguswa na jambo hili waendelee kutoa ushirikiano ili kuhakikisha tunaondokana na changamoto hii.